Ama tukiachana na hayo, taharuki imetanda katika eneo la Kinyach, Baringo Kaskazini baada ya mtu mmoja kuuawa na wavamizi wanaodaiwa kuvalia sare za polisi wa akiba wakitokea kaunti jirani ya Marakwet Magharibi. Kwingineko, hali ni hiyo hiyo kwenye mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana baada ya vijana 7 kutoka jamii ya Pokot kudaiwa kukamatwa na maafisa wa usalama. Ruth Sarmwe anatupa maelezo zaidi.
Ilikuwa ni huzuni kwa familia ya Tony Barkutwo aliyeuawa na wavamizi wanaodaiwa kuwa ni wezi wa mifugo. Inasemekana walimpiga risasi kabla ya kutoroka na mifugo zaidi ya 200.
Alipigwa ya kwanza mguu, mahali mliona ndugu yangu akionyesha simu kwa mfuko, akaketishwa chini, akapigwa kichwa. Kifo cha unyama zaidi.
Friday alienda kumsalamia mtoto, akapelekea shopping, akaenda kufanya some sort of encouragement kwa mtoto, alafu akarudi. I think naweza sema maybe alikuwa anaenda kujionyesha mtoto yake for the last time.
Kisa hiki kimewaacha wakazi kutoka jamii hii ya Watugen na maswali mengi kutokana na uwiano wa muda mrefu na jamii ya Wamarakwet.
Hata tukikaa pamoja saa hii na Marakwet, tukae chini tuulizane ni nini Mtugen amekufanyia ndio ukuwe na hasira kama hii. Hata hawezi sema kitu.
Kwa nini watu kama wako na issues na sisi wanatuvamia namna gani? Na without serikali tumechukua imepatikana saa hii, ilisemekana amani inarejea kila mahali. Alafu sasa incidences inafanyika tena, mtu anakuja kuuawa, ako na hana silaha yoyote, achaenda kurape kwa mtu, mtu hana maneno.
Viongozi wa eneo hilo wamekashifu kisa hicho huku wakiitaka serikali kuchunguza madai kwamba polisi wa akiba wanaohudumu katika bonde hilo la Kerio wanahusika katika uhalifu.
Na ile kitu hatari sana, serikali tafadhali chunguzeni hii silaha imepewa NPR kwa Elgeyo Marakwet. Chunguzeni hiyo kitu. Tunataka kujua ni akina nani wako na silaha hizi na hizi silaha zinatumika vipi.
Because saizi along the valley hapa ndio vita imekuwa zaidi and iliongezeka wakati walipewa hizo masilaha.
Mwaka uliopita, familia hii ilimpoteza jamaa yao mwingine katika mashambulizi sawia na hili. Wakati huo huo, viongozi kutoka Pokot Magharibi wameitaka serikali kuwahakikishia usalama vijana 7 wanaodaiwa kukamatwa na polisi kwa madai ya kuwashambulia wasafiri na walinda usalama kwenye barabara kuu ya Kitale kuelekea Lodwar katika eneo la Kainuk, kaunti ya Turkana.
Tuko na uovu kwa sababu miaka 3 zilizopita hata Wakenya wanajua kuna Wapokot walipotea katika the same style ya hii ambayo tumeona hapa, wamepotea hapa Kainuk, walipotea the same style na baadaye wakapatikana kule Uasin Gishu kama wamewawa.
Wanadai 7 hao waliokamatwa Februari tarehe 3 walikuwa wanalinda mifugo na hawakuhusika.
Lakini tunataka vijana yetu wawe hai. Hiyo ni jambo la kwanza, sisi nasema kwamba viongozi wa Pokot, hawa vijana wapatikane kama wako hai. Hata tukienda kotini tutamenyana huko.
Kadhalika, wanasisitiza kuwa jamii za Wapokot na Waturkana zinawajibikia amani kati yao.
Mimi hatujasikia kama kuna chochote ambacho Mturkana amefanyia Pokot. Hatujasikia, si nasikia tu KPR ama NPR, tunasikia pia askari. Na mimi nashukuru wakaaji wa Turkana ambao ni raia.
Hisia za viongozi hao zimetolewa siku chache baada ya malalamishi kuhusu operesheni ya usalama inayoendelea katika eneo hilo ambapo takriban ng'ombe 200 waliuawa. Ruth Sarmui, NTV.